The hardware, kama ushawahi kuangalia picha za hardware, yani njia ngumu na ndo njia yenyewe lazima upite. Kumbuka, unakumbuka mechi ya Monastiri? Kulikuwa kuna mimvua mvua kama hivi hivi, lakini tukalipeleka lile picha za hardware, njia ngumu na njia yenyewe ndio hiyo lazima upite. Na mwisho wa siku kweli tukafanikiwa kupita, watu wakasonga mbele. Kwa hata huyu Mwarabu kwa kuna tulikwambia kwamba iwe mvua, liwe jua, iwe kifurufumbi, yani leo Mwarabu leo hachomoki kwa Mkapa. Mimi nalihitaji kombe. Sasa kama nalihitaji kombe, kwa nini si Mwarabu lazima afe? Na huyu leo nimemkosa kosa huyu. Unaweza ukakuta mvua zingine rehema za Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu naye anaangalia jamani. Miaka mingi hatujacheza fainali ya michuano mikubwa kabisa barani Afrika ya CAF. Miaka kede kede, mwaka 1920 ngapi? Na 22 huko hatujacheza michuano ya CAF. Sasa leo hii jamani 2022
Na 22 hata klabu haijazaliwa
baada mimi babu yangu mimi sijazaliwa, babu yangu hajazaliwa, dada yangu kaka yangu hajazaliwa, babu bibi hajazaliwa. Sasa miaka hiyo, yani miaka hiyo labda umtafute nani? Umtafute marehemu hayati Bi Kidude au umtafute Mwalimu Nyerere kama angekuwa mzima, ndio ungemwambia kwamba fainali hiyo ilifanyika wapi na nani aliingia fainali hiyo. Lakini kwa sababu hao wote wapo mbele ya haki, kwa hiyo tuseme kwamba Yanga thank you kwa kuingia kwa kuleta kombe hili sasa. Yani kunavyokumaanisha kwamba kombe hili lazima nilibebe, kwa sababu nikimdufua leo Mwarabu 5 aenda kanipige 6 bila mimi nimesimama kule. Kwa mechi hii ni umuhimu kwangu. Ndio maana unakuta katika bara la Afrika hili lote anaoipeperusha bendera ya Afrika ni Yanga peke yake, na ndio maana unaona raia kama wote. Ila nasikitika kuona mpaka sasa hivi mageti hajafunguliwa. Hapo ndo unaposikitika kama rais wa wote Tanzania. Lakini kwa upande wa mechi, mechi imeisha. Lakini kuingia uwanjani watu wataingia tu, asiwe na pressure. Lakini kwa upande wa mechi sisi mashabiki tunakiangalia kwa kina, hii mechi imeisha. Mimi nilihitaji kombe. Tulisema tunahitaji makombe matatu. Moja la ligi nishaingia kabatini. Bado la Azam Federation. Bado hili la CAF ndo hivi tayari leo nakwenda. Sasa Mwarabu anatokaje na wakati nalitaka? Lazima mpige mpinzani ubebe lile kombe, kwa sababu tunaogombea kombe sasa hivi tuko wawili, mimi na Mwarabu. Sasa Mwarabu coming, lazima nimdufue ili nibebe ndoo hii. Uwezo nao, sababu nao, nguvu nao, lazima Mwarabu afe leo ndugu yangu.
Lazima Mwarabu afe. Unahisi ngapi Mwarabu leo ili tuweze kujikatia tiketi kabisa mkondo wa pili?
Mimi huwaga namdufua mtu kulingana na ustaarabu aliokuja nao. Akija kiustaarabu ustaarabu 4, ila akija kiwaluwalu 5 hata 6 zinamhusu, yani anaita hamsa yani. Kwa akija kiustaarabu 4, ila akija waluwalu 5. Uwezo ninao, sababu ninao. Nasema kwa Mkapa sio mamunu. Ndio maana unaona shauku ya mashabiki waliokuwa wengi. Wewe hivi Mwarabu anatokaje na wakati Mama Samia ndani, mkuu wa mkoa ndani, waziri mkuu ndani, makamu wa rais ndani. Sasa Mayele mwenyewe akija kumwangalia Mama Samia yupo jukwani kule. Sala, kwa nini asimtetemeshe Mwarabu? Mwarabu mwenyewe amekuja kwa kunyata kwamba nakwenda kucheza na bingwa wa nchi, na kwenda kucheza na bingwa anayepeperusha bendera ya bara la Afrika. Sasa anatokaje Mwarabu? Yaani mimi nipo nyumbani, uwanja wangu, kila kitu changu. Anatokaje Mwarabu jamani? Acha tuendelee kubang bang. Na maana wakutata upande wa pili na wao leo wamekuja wameorganize, na hii yote wameogopa katazo la mama. Mama akasema mama yeye ni Yanga, na ndio maana akatoa mpaka lile dege kubwa lile kwamba watu waende Nigeria bure. Unaona bana? Sasa mama kama sema Yanga, wewe Simbilisi unabisha na nini? Na Mama Samia mwenyewe katoa rai kabisa kwamba yeyote atakayemshangilia Mwarabu anapewa kesi ya kihujumu uchumi. Wote sisi tuishangilie Yanga, tuisapoti, na ndo timu pekee iliyobakia barani Afrika. Mimi ni Yanga, wewe ubisha na nini wewe? Yanga kwanza bwana, watu wengine wanafuata ndugu yangu. Ndio maana unatuona tunaendelea ku bang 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 bang. Acha tu
Bwana, tunashukuru sana, mvua inatuharibia.
wale poa poa, twende tukale burudani ndani.
Bwana
The hardware, kama ushawahi kuangalia picha za hardware, yani njia ngumu na ndo njia yenyewe lazima upite. Kumbuka, unakumbuka mechi ya Monastiri? Kulikuwa kuna mimvua mvua kama hivi hivi, lakini tukalipeleka lile picha za hardware, njia ngumu na njia yenyewe ndio hiyo lazima upite. Na mwisho wa siku kweli tukafanikiwa kupita, watu wakasonga mbele. Kwa hata huyu Mwarabu kwa kuna tulikwambia kwamba iwe mvua, liwe jua, iwe kifurufumbi, yani leo Mwarabu leo hachomoki kwa Mkapa. Mimi nalihitaji kombe. Sasa kama nalihitaji kombe, kwa nini si Mwarabu lazima afe? Na huyu leo nimemkosa kosa huyu. Unaweza ukakuta mvua zingine rehema za Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu naye anaangalia jamani. Miaka mingi hatujacheza fainali ya michuano mikubwa kabisa barani Afrika ya CAF. Miaka kede kede, mwaka 1920 ngapi? Na 22 huko hatujacheza michuano ya CAF. Sasa leo hii jamani 2022
Na 22 hata klabu haijazaliwa brother.
Baada mimi babu yangu mimi sijazaliwa, babu yangu hajazaliwa, dada yangu kaka yangu hajazaliwa, babu bibi hajazaliwa. Sasa miaka hiyo, yani miaka hiyo labda umtafute nani? Umtafute marehemu hayati Bi Kidude au umtafute Mwalimu Nyerere kama angekuwa mzima, ndio ungemwambia kwamba fainali hiyo ilifanyika na ilifanyika wapi na nani aliingia fainali hiyo. Lakini kwa sababu hao wote wapo mbele ya haki, kwa hiyo tuseme kwamba Yanga thank you kwa kuingia kwa kuleta kombe hili sasa. Yani kunapokumaanisha kwamba kombe hili lazima nilibebe, kwa sababu nikimdufua leo Mwarabu 5 aenda kanipige 6 bila mimi nimesimama kule. Kwa mechi hii ni muhimu kwangu. Ndio maana unakuta katika bara la Afrika hili lote anaoipeperusha bendera ya Afrika ni Yanga peke yake, na ndio maana unaona raia kama wote. Ila nasikitika kuona mpaka sasa hivi mageti hajafunguliwa. Hapo ndo unaposikitika kama rais wa wote Tanzania. Lakini kwa upande wa mechi imeisha. Lakini kuingia uwanjani watu wataingia tu, asiwe na pressure. Lakini kwa upande wa mechi sisi mashabiki tunakiangalia kwa kina, hii mechi imeisha. Mimi nilihitaji kombe. Tulisema tunahitaji makombe matatu. Moja la ligi nishaingia kabatini. Bado la Azam Federation. Bado hili la CAF ndo hivi tayari leo nakwenda. Sasa Mwarabu anatokaje na wakati nalitaka? Lazima mpige mpinzani ubebe ile kombe, kwa sababu tunaogombea kombe sasa hivi tuko wawili, mimi na Mwarabu. Sasa Mwarabu coming, lazima nimdufue ili nibebe ndoo hii. Uwezo nao, sababu nao, nguvu nao, lazima Mwarabu afe leo ndugu yangu.
Lazima Mwarabu afe. Unahisi ngapi Mwarabu leo ili tuweze kujikatia tiketi kabisa mkondo wa pili?
Mimi huwaga namdufua mtu kulingana na ustaarabu aliokuja nao. Akija kiustaarabu ustaarabu 4, ila akija kiwaluwalu 5 hata 6 zinamhusu, yani anaita hamsa yani. Kwa akija kiustaarabu 4, ila akija waluwalu 5. Uwezo ninao, sababu ninao. Nasema kwa Mkapa sio mamunu. Ndio maana unaona shauku ya mashabiki waliokuwa wengi. Wewe hivi Mwarabu anatokaje na wakati Mama Samia ndani, mkuu wa mkoa ndani, waziri mkuu ndani, makamu wa rais ndani. Sasa Mayele mwenyewe akija kumwangalia Mama Samia yupo jukwani kule. Sala, kwa nini asimtetemeshe Mwarabu? Mwarabu mwenyewe amekuja kwa kunyata kwamba nakwenda kucheza na bingwa wa nchi, na kwenda kucheza na bingwa anayepeperusha bendera ya bara la Afrika. Sasa anatokaje Mwarabu? Yaani mimi nipo nyumbani, uwanja wangu, kila kitu changu. Anatokaje Mwarabu jamani? Acha tuendelee kubang bang. Na maana wakuta upande wa pili na wao leo wamekuja wameorganize, na hii yote wameogopa katazo la mama. Mama akasema mama yeye ni Yanga, na ndio maana akatoa mpaka lile dege kubwa lile kwamba watu waende Nigeria bure. Unaona bana. Sasa mama kama sema Yanga, wewe simbilisi unabisha na nini? Na Mama Samia mwenyewe katoa rai kabisa kwamba yeyote atakayemshangilia Mwarabu anapewa kesi ya kihujumu uchumi. Wote sisi tuishangilie Yanga, tuisapoti, na ndo timu pekee iliyobakia barani Afrika. Mimi ni Yanga, wewe ubisha na nini wewe? Yanga kwanza bwana, watu wengine wanafuata ndugu yangu. Ndio maana tunatuona tunaendelea ku bang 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 bang. Acha
Bwana, tunashukuru sana, mvua inatuharibia.
wale poa poa, twende tukale burudani ndani.
Bana.